Jambo na karibu Wispoti Updates, tuangazie kile kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mashariki mwa nchi hiyo ambapo mpaka hivi sasa kikundi cha waasi wa M23 wameendelea kukamata maeneo yanayopatikana mashariki mwa nchi hiyo, wakiwa wameushikilia mji wa Goma kwa takriban mwezi sasa, tukiwa tunaelekea, na hivi sasa wapo katika mji wa Bukavu na wakiwa wameushika mji mdogo wa Nyabwibwe ambayo yote hiyo inapatikana huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapema Februari 13 ya mwaka huu, kamanda wa jeshi la Wazalendo Amri William Yakutumba alizungumza na raia wa mji wa Baraka akiwataka kujiunga na jeshi la Wazalendo ambalo ni jeshi la akiba linalosaidiana na jeshi la FARDC kukabiliana na kikundi cha wanamgambo wa M23. Lakini siku mbili baada ya kauli ya kamanda Amuri Yakutumba, kiongozi wa jeshi la Wazalendo Kamanda Milenge alizungumza na vyombo vya habari kwa lengo la kufikisha ujumbe kwa jeshi la FARDC kwa kulitaka kuwapa silaha za kukabiliana na waasi wa M23. Akiyazungumza hayo katika mji wa Baraka ambao amani imezidi kuwa ya mashaka, ameongeza kwa kusema kuwa tunashangazwa na jeshi letu la taifa ambalo linakimbia adui bila ya kupiga risasi. Tunaomba na kuwasihi viongozi wa jeshi la FARDC kutuonea huruma sisi wazalendo ambao tumejitolea kupigania amani ya nchi yetu. Na kama mmekuwa ndani ya hii siasa kwa kuuzisha nchi yetu na kuacha nchi yetu ikamatwe na maadui kutoka nchi za kigeni, tunawasihi sana mtuachie vyombo, wakimaanisha silaha. Tuangalie jinsi tutalinda nchi yetu kwa amani, na kama sivyo hatuoni usalama na hatutakubali muondoke na silaha na sisi tubaki bure.
Tayari sana kwa kujitambulisha. Mimi naitwa kwa jina la Milenge Ishibona Safari. Mimi ni kiongozi ambao naongoza jeshi la kizalendo mouvement ya MPLC, arme tunaitiwa FPLC, napatikana pa mjini Baraka, vile ya Baraka, territoire ya Fizi, province ya Sud Kivu. Kwa hiyo nina ujumbe kidogo ambao ninaandaa kwa kuwajulisha wandugu wapenzi, kama vile wazalendo, kama vile jeshi letu la taifa ambalo linaitwa FARDC, kufuatana na usalama wa nchi yetu ya Kongo, province yetu ya Sud Kivu, kwani usalama ni ndogo sana ndani ya nchi yetu. Na kwa hiyo naweza penda ndugu zangu mkongomani halisi anayeitwa mzalendo kama vile jeshi la FARDC, munisikie kwa makini sana, kwani FARDC tuna matumaini kama ni jeshi letu la taifa kwa kutetelea nchi yetu na kuchunga mipaka ya nchi yetu. Na kama vile sisi nasi wazalendo tulishika silaha juu ya kutetelea nchi kwa adui yeyote ula anaweza jitokeza kwa kukosesha nchi yetu usalama pamoja na raia yetu. Kwa hiyo katika mchana wa leo wala katika wiki hii tunao kunakuwa misukusuku sana katika province ya Sud Kivu. Ndani ya Sud Kivu maadui wamejitokeza ng'ambo za Bukavu huko, na wakielekea ndani ya teritwari yetu ya Fizi, wala wakielekea ndani ya nchi yetu ya province ya Sud Kivu, mahali popote pale. Kwa hiyo hapa mjini Baraka sisi tungali na amani kidogo, lakini kwa leo usalama ulikuwa mbovu na unaendelea kuwa mbovu, kwani hatuyajua kama jeshi letu la taifa lina mawazo gani. Kwa hiyo ninaenda washukuru sana wenzetu viongozi na majeshi ya kizalendo ambao walienda kujielekeza huko Kamanyola kwa kuchunga mipaka ya nchi yetu ya Kongo kwa kufungia adui njia. Lakini mshangao sasa ni jeshi letu la taifa ambalo linakuya linakimbia adui bila kupiga risasi. Kwa hiyo mshangazo tunao ni hii, na ombi tunayo ni hii. Tunawasihi sana viongozi wa FARDC kutusikilia huruma sisi wazalendo ambao tulijitoa kwa kutetelea nchi. Sisi hatuna vyombo mbalimbali vile ambavyo vinaweza zuia adui kwa kutetelea raia yetu na mali yetu. Kwa hiyo tunawasihi sana, kama munakuwa ndani ya hii siasa Kwa kuuzisha nchi wala kuacha nchi yetu ikamatiwe na maadui kutoka nchi za kigeni. Antuka tunawasihi sana mutuachie vyombo kusudi sisi watoto wa nchi tuangalie gisi tutalinda nchi yetu kwa amani, na kama sio hivyo tunaona kama usalama hautakuwa, kwani hatutakubali muende na vyombo na sisi tubakie bure. Na ni nyinyi muliwahi kutuprograme kama sisi ni wa reserviste, ni armée reserve ya kuwasaidia nyie. Kwa hiyo sasa kwa leo tunaanza omba vyombo kusudi tuonyeshe ile ureserviste wetu, amupende kutupatia vyombo mpaka inafikia sisi kwa sisi kufyatuliana risasi wazalendo na wa FARDC. Hiyo ni haya kwa kwetu sisi Wakongomani, ni mambo ambayo inaleta haya sana. Kwa hiyo tunawasihi sana hii hali ya kumwangiana damu sisi kwa sisi isiendelee. Mujifunze, mujishaurie, muangalie kwa hiyo vyombo ambao muko nayo, mutusaidie kusudi tuangalie gisi tutalinda usalama wa raia ndani ya territoire ya Fizi na territoire ya Mwenga na territoire ya Uvira. Merci.
Kiongozi, umetoka kusema kwamba jeshi la wazalendo au makundi ya wazalendo na jeshi la serikali FARDC ni makundi ambayo au ni jeshi ambazo ziko katika muungano mpaka sasa hivi katika nchi ya Kongo, haswa mashariki mwa nchi. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kuliwahi kutoka na habari au mapambano kati ya FARDC na wazalendo huko mjini Uvira. Hii hali kiongozi ya wazalendo kwenda kupigana na jeshi la taifa FARDC, kwako ulichukulia vipi hali hii?
Hali hiyo ni kosa ya FARDC, kwani sisi tunajua kama jeshi la wazalendo lilitoka mahali ambapo walikuwa wakidhibiti kwa kuchunga mipaka ya raia. Wamoja walikuwa wakipiganisha adui ngambo za milimani huko Muo Plateau, wengine walikuwa wakifunga njia za ndani ya vile ya Baraka, territoire ya Fizi, wengine walikuwa yule ya milima ya Uvira. Jeshi la taifa likapasha habari kusema hapana. Kwa hiyo adui anakuya nguvu sana, inabidi sisi wote tukutanane hapa Uvira na njo pale mutapata dotation yenu. Wakati watu walifika Uvira, ikaonekana adui ameisha ingia mjini Bukavu, na hiyo njo muji kuu sana ya province yetu ya Sud Kivu. Ikabidi wazalendo hawakujisikia uhuru, ikabidi waingie ndani ya mipaka ya nchi kule Kamanyola kusudi wafunge mipaka, na waliingia kule hawakukuwa na kitu. Ikabidi wahombe msaada kwa FARDC kusudi wachunge mipaka. FARDC ikakataa, ikabidi wazalendo hawakuitika ile, ikabidi waombe ile vyombo kwa kinguvu. Na hapo sasa njo nawaza hiyo vita ilitokea, lakini haikukuwa kwa mapenzi ya wazalendo kabisa kusema wana mpango ya kupigana na FARDC. Ni kuona gisi waliwaita na kuwahangaisha tena kuwapatia vyombo, na njo pale visirani ilikuya, ikabidi sasa wanyang'anye kwa nguvu kusudi watetelee raia ya Kongo.
Kiongozi, kundi lako pekee ndilo kundi ambalo limebaki mjini Baraka kipindi hiki ambacho usalama unaendelea kuwa mdogo, haswa katika mji wa Baraka, raia waendelea kuwa katika hofu siku baada ya siku. Wewe kama vile kiongozi ambaye umebaki mjini Baraka na tarafani Fizi, ni matumaini gani ambayo utakwenda kuwapatia raia wote wa Baraka kulingana usalama ambao wewe utakwenda kuchukua dhidi yao?
Sawa sawa, ndugu journaliste, na kushukuru sana kwa hiyo swala. Nawaza hiyo mambo ambayo unatoka kuniuliza pale, na ni mambo nitazamilia zaidi, kwani usalama wa vile ya Baraka wala territoire yetu ya Fizi na territoire ya Uvira njo tunapigania sasa kwa leo, kwani Bukavu tunajua zamani isha kuwa mikononi mwa wenzetu wa maadui ambao wanakuwa wanakimbiza FARDC. Kwa hiyo usalama ndani ya vile ya Baraka, watu naweza waambia wawe kimya, wasiogope. Juu ya nini?
Tunajua kama sisi tulibakia hapa ni kulinda raia. Tuliona sisi wote hatuwezi elekea huko, adui iko nyuma yetu Minembwe, adui iko ngambo na ngambo ndani ya teritwari yetu ya Fizi. Kwa hiyo tunajua kama tunajua M23 waisha jiinfiltre mahali popote ndani ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo M23 popote kwenye anaweza jitokeza, watu hawawezi shituka. Kwa hiyo sisi gisi tuko hapa tunajua kama tunalinda raia usiku na mchana, lakini hofu sasa ni jeshi la FARDC ambao linakuya linakimbia kutoka Minembwe, ambao linakimbia kutoka Uvira, wote wamejielekeza hapa mjini Baraka. Na kwa hiyo wanakuwa sasa na vitishio ya kwenda wanatisha watu, nyie mko mnatunyang'anya masilaha na kuanza tishia wazalendo, na ile njo itasababisha usalama wa raia ndani ya vile ya Baraka. Message napatia wa FARDC wajikute kama ni watoto wa Kongo, wajikute kama FARDC na mzalendo ni mtu mmoja. Kwa hiyo wangejishusha, wakamate hatua gani wanaweza onana na wazalendo kusudi hizi mijini zetu ambayo haziakamatiwa na adui, tuangalie tunaweza kamata usalama wa nchi yetu wala usalama wa raia yetu namna gani. Na kama mimi General Zilambu nilibakia hapa mjini Baraka, nilihofia raia ya mji wa Baraka, ikabidi hapana, sisi tubakie tufunge manjia na waza tunabakia na jeshi la mzee William Yakutumba, jeshi la CNPSC na linaloongozwa na ndugu Mamadu, na tunasaidiana hata na jeshi la polisi kwa kuchunga mipaka. Kwa hiyo nadhani raia ikuwe kimya, isikuwe na hofu yoyote ile, tutajikaza kwa kufanya security ya raia.
Kiongozi, tunakushukuru.
Na mie nawashukuru sana kwa kunifikia na kunihoji mambo kama na haya kusudi tutoshe raia muoga.
Hii ni Wispoti TV, itaendelea kukupa updates mbalimbali zinazojili kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ikiwa imelilenga hasa mashariki mwa nchi hiyo ambayo hivi sasa amani imekuwa tishio kwa raia wake wanaopatikana katika maeneo hayo, huku Goma pamoja na Bukavu yakiwa ni maeneo ambayo tayari yapo chini ya kikundi cha waasi wa M23. Mambo si shwari na mambo si mazuri sana ukiangalia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kundi la waasi wa M23, huku taarifa ya Kamanda Milenge ikionyesha wazi kuwa jeshi la FARDC ambalo ni jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linawakimbia waasi wa M23, lakini wanachokilalamikia ni kukosa silaha za kukabiliana na maadui ambao wanatishia amani katika taifa lao. Kama wapo katika hizo siasa za kuiuza nchi yao na kuwaacha wao wakiwa katika hali tete, jeshi la wazalendo halitakubali swala hilo litokee. Wao wanachohitaji ni silaha ili kuweza kuilinda nchi yao na kutetea amani ambayo hivi sasa imekuwa ni tishio. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa mitambo ni Augusto Tabibu. Nikutakie wakati mwema, lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi hakikisha unafanya hivyo, kisha gusa alama ya kengele pindi taarifa zinapopandishwa kupitia ukurasa wako, basi uwe wa kwanza kuzipokea katika simu janja yako ama smart TV yako. Assalamu alaikum.